Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Tukiwa katika kipindi kigumu kabisa ambapo tunatambua dunia nzima inaendelea kupitia lile swala ambapo tunatambua ugonjwa ambao unatikisa dunia kwa sasa, unafanya watu wote kuamuliwa kubaki nyumbani na shughuli zote kuwa zimesitishwa. Na mimi naweza nikasema watu pekee ambao wanaendeleza shughuli zao kwa kasi zaidi ni wasanii. Lakini tunatambua kabisa kwamba msanii wetu Nasibu Abduli kwa sasa yupo karantini, ambako yupo kwa maangalizi ya siku 14 na muda si mrefu atamaliza wakati wake na anaweza akatoka kwa ajili ya kuendelea na mishemishe zake nyingine. Lakini huko nchini Afrika ya Kusini ndiko habari kubwa ambako ndani ya Matukio Online TV kwa wakati huu tunaweza tukasema tunakuletea taarifa hiyo ikitoka kwa bidada Zari the Boss Lady ambaye pia ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz. Lakini kabla hatujafika mbali, naweza nikasema kwamba kwa embe bado huja subscribe Matukio Online TV ni sehemu pekee ya wewe kuweza kupata taarifa zote ndani ya masaa 24, lakini taarifa zote zinazohusiana na watu wakubwa zaidi, watu maarufu, pia vile vile wasanii na waigizaji utazipata hapa hapa ndani ya Matukio Online TV. Cha kufanya, bonyeza maandishi yanayosomeka hapo chini ya video yako, subscribe, na baada ya kufanya hivyo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu wakati wote ambapo zinakuwa zimechapishwa. Bwana, swala kubwa ni kuhusiana na kile kitu ambacho anaendelea kukifanya bidada Zari the Boss Lady huko nchini Afrika ya Kusini, na yeye akiwa ameamua kutulia katika karantini yake, yani kwa maana ameamua kutulia nyumbani baada ya serikali ya nchi hiyo kuamuru watu wote kufanya hivyo. Na Zari sasa amekuwa akitoa vitu ambavyo kiukweli kila mmoja amekuwa akishangazwa navyo. Lakini moja ya vitu vikubwa zaidi, Zari amekuwa akiendelea kuwaombea watu wote ambao wapo katika nyakati ngumu zaidi, lakini pia vile vile kuendelea kuyaombea mataifa ambayo yanapitia wakati mgumu kabisa. Zari ni mwanadada kutoka nchini Uganda, lakini mwenye makazi yake nchini Afrika ya Kusini. Pia vile vile ni mzazi wa watoto watano, lakini watoto wawili wakiwa aliweza kupata na nguli wa Bongo Flava nchini Tanzania, Simba. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Tunatambua kabisa kwamba Diamond Platnumz alikuwa akiendeleza international tour yake, na baada ya hapo iliweza kusitishwa kutokana na ugonjwa huo kuchukua hatamu kubwa zaidi na kuhatarisha maisha ya watu wengi zaidi, na hapo ndipo ambapo tour yake ilisimamishwa na kurudi nyumbani. Lakini baada ya kurudi, mmoja wa mameneja wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Sallam SK Mendes, aligundulika kwamba na maambukizi ya corona COVID-19 na hivyo akawa ametengwa, self isolation, na kwa sasa Diamond Platnumz na crew yake nzima wapo karantini, wao wakiwa katika wakati wa maangalizi kwa sababu inaonekana hawajaweza kupata maambukizi ya ugonjwa huo. Zari amekuwa akiendelea kutoa vitu mbalimbali, lakini moja ya vitu hivyo ni kuonekana kabisa akiwa na muda pekee zaidi wa kuendelea kumwombea mzazi mwenza huyo ambaye amekuwa akifanya poa zaidi. Na siku zote mimi naweza nikasema roho mbaya haijengi. Kwa nini mtu muombee mabaya? Wakati mwingine hata adui yako unapaswa kumwombea, kwa sababu anasema kwamba kile utachokiomba basi amini kwamba utachomwombea mwenzako kwako kitakuja mara mbili. Kama unakumbuka hivyo, utapoomba mwenzako awe kipofu wa jicho moja, basi amini kabisa kwamba wewe utakuwa kipofu wa macho mawili. Pale ambapo utamwombea ndugu yako aweze kupata kitu kikubwa zaidi, basi amini kwamba kwako kitakurudia mara mbili. Ndivyo ambavyo bidada Zari ameamua kuwa mtu na muungwana zaidi kwa kuendelea kumwombea mzazi mwenza huyo, Baba Tiffah, kwa sababu ndiye mzazi mwenza. Huwezi kupinga hilo na haliji kufutika hata siku moja. Diamond Platnumz aliweza kupata watoto na Zari, kamwe haitokuja kufutika, na hiyo ni alama pekee ambayo ipo katika maisha yao. Na tunatambua kabisa kwamba wawili hao kuna kitu ambacho kiukweli kwa muda mrefu kimekuwa kikiendelea baina yao, kwamba hakuna maelewano, lakini wawili hao imeonekana moja kwa moja kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea vinaleta sintofahamu na watu kuja kuweka mjadala mkubwa zaidi na hata kusema kwamba huenda wawili hao wakawa na mahusiano ya kimapenzi, lakini kwamba kwa sasa waliamua kuweka penzi lao kwa siri zaidi, si kama ilivyokuwa zamani walikuwa wakiweka mahusiano yao mtandaoni wakati mwingi, ambapo ilikuja kuchangia hata penzi hilo kuchukuliwa na jini mkatakamba. Mimi napenda kusema kwamba mashabiki wengi wamekuwa wakipenda kuona kapo hii inarudiana na kuendelea kufanya poa zaidi, kwa sababu wanaamini kuna vitu vingi zaidi ambavyo na vikubwa ambavyo vilikuwa vingeweza kuendelezwa na wawili hao, lakini kutokana na swala lao kuweza kutengana, kiukweli kila kitu kimesimama. Kila mmoja kwa sasa anamwombea Nasibu Abdul ili aweze kutoka, kwa sababu huko pia aliko anaendelea kututengenezea ile burudani ambayo kila Mtanzania na mtu yoyote ambaye anaupenda muziki wa Nasibu Abdul Simba Anatamani kuipata. Lakini yeye mwenyewe pia alituaidia na kusema kwamba huko karantini hajaenda kulala, anaandaa vitu ambavyo kiukweli ni mawe, atayashusha muda si mrefu. Na anaposema kwamba anashusha mawe, amini kabisa kwamba Nasibu Abduli hajawahi kuwaangusha mashabiki wake, anashusha mawe juu ya mawe. Huo ndo ukweli. Baki nasi Matukio Online TV, na kama una lolote unaweza ukadrop comment yako kuhusiana na Zari pamoja na Diamond Platnumz, wawili hao ambao waliweza kupata watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan. Lakini kwamba bado huja subscribe, unaweza ukafanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Baki nasi Matukio Online TV. Asante sana.